2023/24 shirika limepanga kujikimu katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali kama hapo awali nilipoyataja, kaguzi mbalimbali, lakini pia vile vile mafunzo kwa watumishi, kuna miradi hii ya kutekeleza. Kwa ujumla wake takribani zitatumika bilioni 83.1 kwa mwaka wa fedha 2023/24 ambazo zimepangwa, itategemea na matumizi, lakini hiyo ndio bajeti ya mwaka huu wa fedha ambao tumeanza kutekeleza majukumu yake mwezi huu wa saba, na mwaka wa fedha huu utakoma mwaka 2024 Juni. Ubinafsishaji, shirika haliwezi kutetereka kwa sababu jukumu kubwa la taasisi hii ni kudhibiti wanaotoa huduma. Kwa hiyo uwekezaji ambao unazungumzwa kama ulivyosema, naweza nikasema ni fursa kwa sababu tutapata watu ziada wa kudhibiti, na katika moja ya mapato yake serikali kupitia shirika la Wakala wa Meli Tanzania ni tozo kwa wale ambao wanatoa huduma. Kwa hiyo sisi tunahitaji biashara ikue zaidi. Wawekezaji ambao wataleta biashara zaidi na watapata faida, tutapata tozo zaidi ambazo tunaweza kuzisema kwamba ni mapato kwa serikali, kwa maana tunatoza asilimia 1.3 kwa kila mtoa huduma ambaye anajihusisha na huduma za bandari, ikiwemo mamlaka ya bandari yenyewe. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuja kufanya shughuli pale mwisho wa mwaka kuna asilimia ambayo sisi tunaipata. Kwa hiyo sio kutetereka, tutaneemeka, naweza nikasema kwa namna nyingine.
Bandari haijabinafsishwa na tunataka kuliweka sawa hili, maana yake ukisema kubinafsisha ni sawa na kuuza. Bandari haijabinafsishwa. Serikali inataka kushirikiana na sekta binafsi kuendesha bandari na mikataba na watakaoendesha bado haijasainiwa. Sasa hivi tuna makubaliano tu ya serikali na serikali, serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kwamba tutashirikiana kuendesha bandari. Mambo mengine yote ndio kwanza sasa hivi wataalamu wako mezani, akiwemo mkurugenzi mkuu, manake naye ni mdau anahusika. Wanaanza kupanga kuandaa mikataba, itakuwaje, itakuwa ya muda gani, itagharimu shilingi ngapi, tunakwenda kushirikiana na sekta binafsi sehemu gani. Achaneni na hayo maneno ya kwamba bandari zote zimetolewa, zimeuzwa, sijui hiki na hiki, bandari mpaka nchi kavu, sijui nchi imefanyeje. Maneno hayo wacheni waseme, lakini bandari hakuna iliyouzwa. Hata huo uwekezaji mpaka sasa nchi yetu bado hatujafunga mkataba wowote wa utekelezaji wa mradi wa uendeshaji wa bandari mpaka sasa bado. Sawa. Kwa hiyo wataalamu watakapokamilisha hayo majadiliano, tuangalie maslahi yetu yako wapi, maoni yanayotolewa na Watanzania kwamba tunataka iwe ya muda gani, iwe ya muda gani, yatazingatiwa. Tutakapokamilisha Watanzania tutawaambia sasa tumekubaliana kushirikiana na kampuni fulani kuendesha bandari fulani, ama tumekubaliana na kampuni fulani kuendesha gati fulani kwa shughuli fulani, ama tumekubaliana na kampuni fulani kuweka mifumo hii na hii na itakuwa kwa muda gani. Haya yote mpaka sasa bado hayajafanyika. Kwa hiyo wanaosema waacheni waseme, lakini Watanzania lichukueni hili. Hakuna bandari iliyobinafsishwa, hatutabinafsisha bandari, hatuuzi bandari, hakuna bandari iliyoko sokoni kutoka Tanzania. Tunachotafuta ni kushirikiana tu na wawekezaji tuweze kuongeza ufanisi wa bandari zetu, na serikali yenu iko macho muda wote kuhakikisha maslahi ya Watanzania yanalindwa. Msiwe na wasiwasi, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye madini, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye kilimo, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye maji, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye usafirishaji wa anga, wa maji kama alivyosema mkurugenzi mkuu. Tunalinda maslahi ya Watanzania kila mahali. Maeneo ni mengi mno. Hatuwezi leo tukafika hapa serikali ikakosa umakini wa kulinda maslahi ya Watanzania kwenye bandari, eneo muhimu na la kimkakati. Hatuwezi kufanya hivyo.